Colin Kaepernick alikuwa mchezaji wa ligi ya NFL yenye mashabiki wengi sana nchini Marekani. Baada ya kuanzisha kampeni ya kupiga goti wakati wimbo wa taifa unapigwa, alipoteza ajira yake. Kipindi hicho hii kampeni ilikuwa inasapotiwa na marapa wengi sana na wakubwa sana wa nchini Marekani. Mmoja wao ni Jay-Z au Jigga kama wengi wanavyomjua. Colin Kaepernick alianzisha kampeni hii baada ya kuwa na matukio mengi sana ya kuuawa kwa vijana weusi baada ya kuwa na migongano na askari wa jiji au askari wa nchi hii ya Marekani. Jay-Z akiwa ni mmoja wa watu waliomsapoti Colin Kaepernick kwa kipindi kile, akisema kuwa ni mmoja wa vijana mashujaa na wenye akili sana. Lakini sasa makubaliano ambayo ameingia Jay-Z au Jigga na ligi ya NFL yanahusisha kampuni yake ya Roc Nation kuwa ni waandaaji wa events zote za muziki za NFL, yani NFL events za kimuziki, yani Roc Nation ndo wanakuwa wanaziandaa events zote za muziki za NFL, Roc Nation wanahusika. Kitendo ambacho kimezua maswali mengi sana hasa kwa Wamarekani weusi kuona kwamba mtu ambaye mara ya kwanza alikuwa anapinga na hivi sasa kubadilika na kuanza kusapoti, yani kama kaamua kuungana nao kabisa, kaamua kuwasaliti. Lakini pia inasemekana kuwa Jay-Z yupo tayari kuwa mwekezaji mwenza. Hii inasemekana tu kwamba Jay-Z yupo tayari kuwa mwekezaji mwenza wa timu ambazo, yani kuna timu moja ambayo inashiriki ligi ya NFL ambayo inataka kumfanya Jay-Z kuwa mwekezaji mwenza. Sasa hapa hisia za watu wengi wanaona kwamba biashara au fedha zimeweza kubadili imani yake na kuamua kuwasaliti weusi wenzake. Jay-Z au Jigga aligusia swala hili katika mkutano mmoja na waandishi ambao walikuwa wakimuuliza maswali mengi sana Jay-Z. Huyu hapa Jay-Z, tumsikilize.
Yeah, that's a great question. There's two parts of protesting. You go outside and you protest, and then the company or the individual say, I hear you. What do we do next? Like, everyone heard, and we hear what you're saying, and everybody know I agree with what you're saying. So what are we going to do? You know what I'm saying? So we should millions and millions of people, and or we get stuck on Colin not having a job. I think we moved past kneeling. Yeah, I think it's time to go into actionable items. I know we're stuck on it because it's a real thing, but it's a form of protest. I support protests across the board. We need to bring light to the issue. I think everyone knows what the issue is, and we're done with that.
Jay-Z anafikiri kwamba kupinga kule kulikuwa ni kwa mtu mmoja na sio kupinga kwa kikundi au watu wengi, bali ni Collins pekee ndiyo alikuwa anapinga. Kauli ambayo inaonekana kuwa ni tata sana, yani ni tata vilivyo. Na Jay-Z kaamua kumgeuka sasa Collins, amebaki mwenyewe. Anachokizungumzia hapa Jay-Z ni kwamba kupinga huku kulikuwa ni kwa mtu mmoja, alafu pia muda tayari umeshapita na alichokuwa anakitaka tayari kashakifanya. Yani kile ambacho Collins alikuwa anakitaka ameshakifanya tayari, kupiga goti wakati wimbo wa taifa unapigwa. Hii imekamata hisia sana za watu weusi wa Marekani kutokana na Jay-Z kuingia kwenye upande ambao alikuwa anaupinga mwanzoni.